Nataka kumuita ndugu yangu, the second deputy president of the Republic of Kenya, mtu rafiki yangu ambaye anatuendesha na mambo hii yote, tunapanga vizuri sana. Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kasongo one time, one time, ataenda one time.
Hey. Ndo andu minto mbeamore beamore, sio kama mwanasiasa, nimefika kwa sababu ya familia. Hi cousins, hi kuzo, makafute uongozi pamoja, wasitafute makasi ni watafute sana. Mimi nimefika hapa kuja kutembelea my cousins from the Abagusii community. Tatiza, we have done what people do. Mukipata matatizo na watu ya huko nje, mnatafutana familia, mnaketi pamoja, mnapanga mambo yenu kama famili. Ndio tumekuja hapa kupokea huyu kijana wenu wa nyumbani, our cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nakwambia ndugu yangu, pongezi. Wewe leo umetunukiwa uongozi wa jamii ya Abagusii. Kenya. Jamii iko na bidii katika Jamhuri ya Kenya. Jamii leader of one of the most hardworking communities in the Republic of Kenya. Na wewe sasa kiongozi Matiang'i umepewa jukumu utembee na sisi tukatafute serikali. Na mimi nataka kumhakikishia huyu kijana wetu Uhuru Kenyatta akanyorosha mambo ya usalama. Sisi tia kijana ya bidii. Tutatembea na yeye Kenya nzima, tutafute uongozi. Nataka ni nyumbani bila kitu, si ndio? Atarudi hapa na heshima. Hii jamii ya Wamugusii, William Ruto amedharau nyinyi, si ndio? Tulikuwa na yeye pale kwa baraza la mawaziri na Ezekiel Machogu ambaye nilifanya kazi na yeye tukiwa madisi, kiongozi wa maana, akamfukuza. Nikamuuliza William Ruto, wewe umefukuza Machogu, hii wa Kisii
Umewacha na nani? Nilimuuliza, unajua kwa kushangaza, unajua alinijibu nini? Ate Wakisii kiongozi yao ni Silvanus Osoro.
Ni aibu si aibu? Ni madharau si madharau? Sasa nikamuuliza huyu kijana ambaye anarukaruka ndio kiongozi wa Wakisii, akasema ati iko ati Okundi Nyakundi na iko kijana ingine Muhindi ati ndio kiongozi wa jamii. Sasa nyinyi mtaongozwa na Muhindi? Ni madharau si madharau? Na mimi napongeza nyinyi leo kama jamii, mumetafuta kiongozi wa hekima, kiongozi ataheshimika Jamhuri ya Kenya, kiongozi ambaye ni mfanyakazi, na akija kwetu sasa kutafuta umaarufu, nyinyi mtaheshimika kama jamii, si ndio? Lakini nataka kuomba nyinyi, huyu Matiang'i mumetupatia, kama hamtafutie heshima nyumbani, hakuna pahali ataenda, hakuna pahali ataenda. Lazima mtafutie Fred Matiang'i heshima nyumbani. Itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza eh? Mimi nataka kuomba nyinyi, hi cousins, hi cousins, mimi nataka tukubaliane.
Ndio mimi niweze kutembeza Matiang'i mlimani to go and meet his cousins. Na ndio watu ya heshima, watu ya mlima wa muheshimu, lazima aheshimike hapa nyumbani, si ndio? Nyinyi wa Kisii sio watu ya kuuziwa uoga, sio watu ya kutishwa. Sitaki mkubalie watoto kutukana Fred Matiang'i hapa Kisii tena. Harambee! Kusikiza ground kwanza. Niliingilia maneno tuelewane. Sasa Omugusii, eh? Nisikize ground. Sasa nyinyi wa Kisii hapa mnasemaje? Eh? Ati mnasemaje? Jamii ya Omugusii mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto,
Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Hapa
tulitembea hapa na Kasongo. Mimi sijaona mtu yuko uongo namna hiyo maisha yangu tangu nizaliwe. Na nyinyi mmeona mtu mwingine? Na tulikuja hapa na huyu Machogu. Na huyu Machogu ni kiongozi wa maana. Pale kwa baraza la mawaziri ndio alikuwa anang'ang'ana na Kasongo kutafutia Wakisii nafasi.
Zile nafasi zote zilipatikana katika Omugusii land. Machogu akiwa waziri alikuwa anakuja kwangu, tunaenda kwa Kasongo, tunamwangalia macho kwa macho, tunamwambia patia Wakisii haki yao. Hapa Nyamira alikataa kupeana PS, si ndio? Ni mimi na Machogu tuling'ang'ana tukapata Solicitor General, huyu anaitwa Shadrack Mose, lakini PS hakuna, CS hakuna. Huyu Machogu akang'ang'ana, tukakuja hapa tukaanzisha University ya Kiabonyoru. Imekwama haijakwama? Imekwama haijakwama? Huyu Machogu akatafuta ma secondary school 68 kutoka government ya Kuwait ikajengwa. Utaona Kasongo hapa akija kudanganya nyinyi ati ni yeye alifanya. Mambo ya dams ya maji, damu ya Bonyonyu na ile ya Mawego imekwama haijakwama? Sasa nyinyi watu ya Nyamira mko na sababu yoyote ya kusema tuta? Mnaweza unga Kasongo mkono? Sasa huyu Kasongo mimi namuelewa. Tukitoka next week ako hapa. Ako hapa. Mimi namjua. Ako wapi? Akifika nichanue nyinyi, nimchanue. Pale mlimani tumempangia. Kwa sababu ni mtu ya uongo. Tukasema kusikiza uongo ni bei kali. Huwezi sikiza uongo tu namna hiyo. Si ni muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Ati apiga ile kazi Matiang'i amefanya hapa. Sasa formula yetu pale mlimani iko namna hii. Sisi ni wafanyabiashara kama nyinyi. Si ndio? Unajua Wakikuyu na Wakisii ndio wenye matatu. Kweli ama uongo? Ndio wenye kujenga manyumba. Ndio wenye ukulima. Hata jela sisi na nyinyi ndio wengi. Tuendelee tusiendelee? Si tuko wengi kwa jela? Sasa mimi naomba watu yangu wafunguliwe kidogo, wenu waingie kidogo, tusaidiane. Harambee! Kasongo akifika kwetu tumemwekea bei ya kusikiza uongo, si ndio? Na mimi nataka tuweke bei ya makuzo, si ndio? Pale kwetu mzee ya nyumba kumi ama chief ama MP ama MCA ya Kasongo akiitana mkutano, kabla hujatoka kwa nyumba unaashiwa shilingi 3,000 nyumbani, si ndio? Kufika kwa mkutano unanyamaza. Ukiambiwa umpigie makofi anaongeza 2,000, si ndio? Akitaka ucheke aone meno ya Mkisii aongeze 2,000. Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa hivyo akija next week kuja kuleta uongo hapa, mumlipishe bei kali, si ndio? Mtamlipisha bei kali kwa sababu hii mtu ni muongo, ameiba mali yote ya Kenya, anazunguka na pesa na gunia, wakiwa na ile mti ya kwetu inaitwa soprano. Mnajua soprano?
Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile anaitwa robot. Si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano. Yes sir. Kuja hapa. Sasa chukua hii pesa. Kwenda honga wa Kisii. Danganya hao ni empowerment. Hii wa Kisii ni watu ovyo. Wadanganya danganya wewe Soprano. Wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu? Sasa tunataka muambie William Ruto, ukitaka kuongea na Wakisii, ukitaka kusema jambo lolote katika nchi ya Mgusii, utafute Dr. Fred Okengo. Wangapi wanasema mtu anataka kuongea na Wakisii? Na hii kazi ni rahisi. Hii kazi ni rahisi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo, muulize mimi. Mimi ndio nilimweka kwa hiyo kiti na nitasaidia nyinyi kumtoa. Unajua kujenga ni kazi mingi, kubomoa ni rahisi. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii kazi ni rahisi. Hapa Omugusii mfunge chini ya Matiang'i na mpatie ruhusa akafunge Homa Bay, akafunge Migori, akafunge Kisumu, akafunge Kuria. Mtampatia ruhusa? Mkifunga hapa Nyanza, Kalonzo amefunga Eastern na huko Pwani, si ndio? Huyu George Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala wamefunga Magharibi. Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi, si ndio? Pale Mlimani mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga. Hii mtu atapitia wapi? Atapitia wapi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua vitambulisho, mumechukua kura. Nyinyi Gen Z, kazi yenu ni kupiga kura, alafu kupiga picha results na kupeperusha katika Jamhuri ya Kenya, si ndio? Hi cousins. Hi cousins. Sasa mmepanga pahali nitalala? Eh? Iko ndizi? Iko nini ingine? Eh? Na baridi? Na baridi? Mumepanga? Harambee. So mumekubaliana tutembee na Fred Matiang'i? Na sisi tumekubaliana. Ndio nimalizie. Sisi vile umetuona hapa, tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda. Tutaketi chini kati yetu, mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi, Martha Karua, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa sisi wote tuunge nini? Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? So ya mwisho nataka uliza, huyu kiongozi atakosewa heshima hapa tena? Hiyo vijana mtawakubalia? Na nimesikia mwingine anasema ati ni spokesman ya Wakisii. Eh? Ni muongo si muongo? Sasa si wazee wamekuwa hapa akiongozwa na Matundura mchana, iko spokesman nyingine ya Kisii. Spokesman ya Kisii ni nani? Ate nani? Ate nani? Na huyo spokesman ni Bonoko? Eh? Eh? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nimwambie nikimalizia, my cousins, ile hasara nyinyi mumeenda kama jamii ni kwenda kutafuta serikali kupitia broker, si ndio? Mliingia ODM ilikuwa na mwenyewe, mnaunda serikali pamoja, mnatafuta, mnakosa, wanaenda wana negotiate, wanagawa vitu, wanawacha Wakisii kwa mataa. Sasa Wakisii mko na watu wamesoma, huyu Matiang'i yako hapa. Sasa nyinyi mtaenda kwa meza ya kitaifa kupanga mambo ya jamii yenu direct kupitia Fred Matiang'i, si ndio? Si huyo ndio mmetuma kwa meza? Iko mwingine? Mimi nataka kuuliza kwa sababu iko wengine Bonoko wanauza ODM hapa. Sasa huyu Matiang'i msipomchagulia gavana wa chama yake, seneta wa chama yake, wabunge ya chama yake, MCA ya chama yake, atafaulu namna gani?
Si lazima mpatie askari ya kutembea naye, si ndio? Huyu kijana huyu Kibagendi, huyu kijana mdogo huyu ako wapi Kibagendi? Mimi nauliza, huyu kijana ako wapi Kibagendi? Kijana mdogo. Sasa mimi nauliza wewe William Ruto,
Wewe unapambana na mtoto mdogo ya nini? Wewe sasa William Ruto, pambana na mtu ya rika yako, ya kilo zako, Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio wa kilo zako, si ndio? Si ndio? Harambee. Nisalimiane nikirudi nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Huyu kiongozi wa jamii. Mimi finally nauliza Wakisii, if you want to get anywhere in this country, you must rally behind your leader to a man. 100%. Si ndio? Ndio huyu Ruto amheshimu. Si ndio? Na huyu Ruto amezoea kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Sisi tunataka Wakisii, mukisikia mkutano ya Matiang'i imeharibiwa anywhere in the country, mnatoka mnavuka barabara zote, ndio anajua ni makosa kuumiza mtoto ya Mkisii. Si ndio? Si ndio? Hata mimi nikiwa your cousin, amezoea kunipiga kanisani. Mimi naomba pia munisaidie. Mtanisaidia? Mkisikia nimeshikwa, mkisikia nimepigwa mawe, mtoke mvuke barabara hapa Kisii, ndio ajue ya kwamba Riggy G pia ako na watu yao. Si ndio? Hi cousins. Tupendane. Tukae pamoja. Mimi niko hapa siku tatu na huyu ndugu yangu Fred Matiang'i. Sisi nataka tuongee na nyinyi, tutatafuta redio ya Egesa, tuongee ile maneno ingine ya nyumbani ya jioni saa ile iko giza. Tuongee kama mchana ama kwa giza. Jioni jioni. Unajua kuna maneno ingine ya makuzo haitaki mchana. So mimi nitatafuta redio ya Egesa, tuongee ile ya ndani ya ndani ya familia, tukubaliane vile tutaishi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you, thank you.
Shukuru marafiki zangu na wenzangu kwa kututembelea. Nimalizie kwa kutoa ujumbe wa muhimu sana kwetu. Dada yetu Mheshimiwa Martha Karua angekuwa na sababu kuwa na yeye Embakasi, lakini amesafiri kwenda Uganda kwa sababu yeye ndiye wakili wa Kizza Besigye. Wako na mambo Uganda huko, akasema ako kwa hayo maneno leo, akimaliza kesho atakuja na atakaa na sisi hapa Kisii mpaka tumalize sisi wote. Mbalenga moko aligania bageni bai.
Ntobe tokweresa ase obweng'e ng'a togokora igo toragani mototegerere buya kidogo egere toigwanane abwo ase more. Igo bono eshere twayansire omogaka chairman Matundura tuwelcomirie na inche nkoba welcome bonsi ase Nyamira as a county ninche omonyakero gokorwa iga Nyamira.
Bomet alianzisha nao wote za National Polytechnic. Hiyo hiyo Sally aliweka ingine huko Sekuru. Tumpigie Mama Sally makofi kwa sababu huyo alionyesha uzalendo wa kuwa pamoja na watu wengine. Kwa hivyo Wakipsigis, jueni kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Kumbukeni historia ya Wakamba na Wakipsigis, mnakumbuka? Hata kanisani tulikuwa zote AIC. Ni kweli si kweli?
Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Sasa sisi tukiwa hapa Ekerenyo tunataka kuambia viongozi hawa, sisi watupatie kiongozi mmoja. Wakikubaliana Fred Matiang'i kura zote tunapatia yeye. Kutoka pale Mount Kenya tukiongozwa na Rigathi Gachagua, kura milioni 5 tunaweka kwa yule ambaye atakubaliana. Mimi nataka nimalizie kwa kuuliza swali moja. Niulize ama niwache?
Muulize maniwache. Wakikubaliana William Ruto ashindane na Matiang'i, mtapigia nani kura? Nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Riggy G, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto washindane na Natembeya, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Ya mwisho namsikiza sawa sawa. Wakikubaliana William Ruto ashindane na Matoke, mtapigia nani kura? Nani? Wapi kura ya Matoke?
Anatosha, anatoshi. Harambee! Haya, pia tuko na Mheshimiwa Anton Kibagendi, awasalimia kwa dakika moja.
Abantu baminto mbuya more, mbuya more, mumaete gotuoma, mumaete buna Matiang'i agotuoma, Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, omobuna omogongo, Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, omobuna ebirenge, Rigathi tuoma, Rigathi tuoma, tuoma Ruto, omobuna ebigoti, tari boigo, tari boigo, intwe twensi pi buna omogusii etore magega ya Fred Okengo, Bataramo na Kalonzo na Rigathi Natembeya mbuya mono. MCAs wa Kisii County, amkuwa mmekuwa recognized MCAs wa Kisii County, asanteni sana kwa kuja kwa wingi. You have been recognized. Asanteni sana.
Haya, bono nataka tumkaribishe Dr. Fred Matiang'i Ekerenyo. Harambee! Wapi nduru, wapi nduru? Wapi nduru ya Dr. Matiang'i? Asanteni sana, asante sana.
Harambee! Tigarere igwere kuruse itaburonge. Gose tari boigo. Harambee! Haya, abantu baminto bari bejifubusera n'abande onye mosigete abageni baito ndagete motegerere pi for 2 minutes only mbatebi. Abantu baminto Nyasaye noyo bwogokumia naende tomwakere mbuya mono atoire ribaga twaumeranire iga. Naende nkobakera mbuya mono ase eng'encho y'obwanchani bwaino na amasikani aino. Abanto baminto abarai abatwacha na barabwo iga kera oyomo obo nachire sobo. Igo mwantebetie omwaka oria amang'ana atato ring'ana ritang'ani ngende ndike rirube mbwatoka amang'ana y'ebenki nche korigia obogambi Kenya. Mwantebeti bo?